Yaani hapa tupo maeneo ya Mongo la Ndege, na hapa tumezungukia kwenye mitaa mingi ambao tumejikuta tumeibukia mahali ambapo kuna sehemu ambapo wanaume wamekaa wamestarehe. Kitu cha ajabu sana kilichotushangaza, hamna kahawa wala hakuna drafti wala hakuna chochote, ila wanapiga stori za maisha. Jamani, habari zenu?
Safi kabisa.
Naona mpo watu mmechana ndevu, mmependeza, hela kama zote. Uongo kweli baba?
Safi.
Ndo maisha yetu haya.
Manake mnaona mko vizuri kweli namna hii, naona mambo yanakwenda. Uongo jamani?
Bila shaka.
Ehe, sasa hapa tuko na Winifrida Mnisi, tutazungumzia juu ya swala zima la siku ya wapendanao tunapoelekea tarehe 14 ya siku ya wapendanao duniani, na nyinyi mkiwa kama wababa tunatazamia kwamba tungepata fursa ya mawazo mawili matatu kutoka kwenu kuhusiana na swala zima la inavyosemekana kwamba wanaume wengi huwa hawatoboi kwenye ishu zima ya kusamehe, kuachilia pale inapotokea kwamba labda mtu na mtu wake labda wamekosana.
Mtanga
Kwa hiyo unajikuta tu katika hali ya kawaida mwanaume hapendi kusamehe. Hivi ni kweli? Aya, tuanze na baba Paroko.
Baba Paroko, ehe. Hili swala likoje?
Yeah, ni kweli. Ni kwa sababu mwanaume anawekeza kwa sehemu kubwa sana kwenye mahusiano kuliko ni mwanamke.
Mhm.
Namaanisha nini? Mwanaume unakuta kwenye mahusiano hayo yeye anatoa vingi kuliko ni mwanamke. Anatoa vingi kwa maana ipi? Kwenye kutafuta pesa, mahusiano yote ili yaende lazima itahitajika pesa, na pesa anayetafuta kwa sehemu kubwa ni mwanamume. Mwanamke hata kama anatafuta pesa yake mara nyingi waga haitoshi kwa chochote, ila mwanaume cha kwake hata kama kidogo kitabidi kitoshe tu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mwanaume ndo maana anakuwa anawekeza sehemu kubwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo inapotokea amesalitiwa au amefanyiwa tofauti, lazima anaumia na kusamea anakuwa mgumu. Lakini kwa mwanamke inakuwa nyepesi kusamehe kwa sababu yeye anakuwa hajawekeza sehemu kubwa kwenye hayo mahusiano, na ndio maana yeye hata ikitokea mume wake amekosea, rahisi kusamehe.
Kwa hiyo kinachomuuma sana mwanaume ni swala zima la pesa yake au kinamuuma nini zaidi?
Uwekezaji sana sana ndio huo unamuuma sana sana, na
Anakuwa ameweka pesa, upendo. Twende sawa tu.
napozungumzia uwekezaji kwenye mahusiano nazungumza vitu hivi viwili, pesa pamoja na mapenzi kiujumla, kwamba yeye mwanaume anakuwa ameweka pesa nyingi sana kwenye hayo mahusiano, alafu pia pili, ana upendo wake ambao ameuweka, na upendo huo unamuuma akiona kuna vitu vinaenda tofauti, kwa sababu yeye tayari ameshaingiza vitu hivi viwili kwa mara moja, lakini mwanamke ameingiza kitu hichi kimoja tu.
Kaingiza nini? Hebu funguka tu.
Mwanamke yeye kaeka mapenzi tu.
Mm.
Maana yeye kaweka kitu kimoja afu huyu kaweka vitu viwili.
Viwili.
Na tukizungumzia labda ndugu yangu wewe ambaye bado kidogo naona kidogo ndevu zimechanwa nini, mambo fresh. Tunaelekea kwenye siku ya wapendanao. Vipi mwenzako mnayependana naye umemwandaa vipi kwenye mtoko huu?
Mimi kwanza kwa sasa sina kwa wakati huu na sina uzoefu mkubwa sana kwenye hayo mambo, ila naweza nikazungumza tu kwa nini huwa wanakuwa wanaume ni wagumu sana kusamehe kuliko wakina dada.
Haiwezekani. Ehe. Ehe.
Ushaona, wanaume wengi tayari wameshakuwa wameumizwa kutokana na hii habari hasa ya mapenzi.
Mm. Mm.
Na ukiangalia unakuta watu wanajinyonga, watu wanapata psychological problem sometimes, unakuta matatizo ya akili. Unajua issue ya mapenzi sisi huwa tunaichukulia ni issue poa, lakini sio issue poa, kwa sababu muda mwingine unakuta watu wanajinyonga, watu wanakufa, hawa wanaume. Kwa hiyo unakuta wagumu kusamehe kwa sababu wao tayari wameshakuwa affected, yani muda mrefu unakuta anaanzisha mahusiano na huyu anamwacha, anaanzisha mahusiano na huyu anamwacha. Ndio maana unakuta mrorongo ama hii sababu inachagiza wao wenyewe wasipende nini? Wasipende kusamehe ama kuweka ile kitu moyoni moja kwa moja, ndio maana kinakaa.
Safi sana. Sasa ndugu, habari yako ndugu yangu?
Safi safi.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Kuna mambo ya wazungu bwana, sijajua kwa Tanzania yakoje. Kuna ishu hii ya siku ya wapendanao, watu wananunuliana maua, wameleta hivi, kapeana zawadi, na watu huko wanalalamika kilo ya mchele 3,400 na kadhalika. Hivi vitu kwa huku Mongo la Ndege bado hayo mambo yapo?
Kwa nini yasiwepo? Ha?
Yapo eh?
Yapo. Mimi Kwa mfumo wangu mimi ulivyo, mimi mambo ya kupeana maua na mimi vitu viwili tofauti bana.
Mm.
Kwa sababu kwanza sipo kwenye huo mfumo kabisa wa kupeana hizo gift za maua, na mimi ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm. Na kwenye maisha yako umewahi kukutana na usaliti?
Nilishakutana na usaliti.
Ilikuwaje?
Ilitokea tu nimekuta message kwenye simu ya mwenzangu.
Mhm.
Basi baada ya kuifuatilia nikaja nikamjua na huyo mtu ambaye alikuwa
Anamdanganya.
anamdanganya mwenzangu, lakini mimi sikumweka wazi kama nimeona hicho kitu.
Mhm. Mm.
Mwisho wa siku nikafuatilia mwenyewe kwa muda wangu na nikaja na nikawakuta sehemu, basi ndo kawa mwisho wa mahusiano yetu.
Hukumsamehe?
Hapana, sikuweza kumsamehe.
Kweli?
Ya, katika makosa ambayo siwezi nikamsamehe mwanamke, hilo ni mojawapo.
Ah, kuna wanaume wanasamehe lakini.
Wapo, lakini kwa upande wangu mimi hapana.
Ngoja tusogee upande mwingine.
Na mimi nimekutana na mwana Simba kaniambia yeye amejiandaa na
He? Mwana Simba.
Huyo.
maua ya Simba kwa ajili ya kumpa mwenzake wakati wa kuelekea kwenye siku ya wapendanao.
Oi.
Baba nani vile?
Baba
Baba nani?
Baba Salhati
nani?
Baba nani?
Mimi wa Salhati mama.
Nikajua lile jina umelidownload kumbe ni lenyewe.
Ah, siwezi kudownload. Yule ni mwanangu.
Jina lako mwenyewe, hebu tugonge hapo. Haya niambie mwana Simba umejipangaje?
Haya, kuna habari gani?
Kuna habari?
Bali
Ehe. Huu ni mwezi wa wapendanao ndugu yangu. We vipi, umejipangaje na mpenzi wako?
Mimi bwana, kwa bahati mbaya kwanza mpenzi wenyewe si. Yaani hicho, yaani moja kati ya kitu kidogo imekuwa changamoto.
Kwa nini una?
Mimi bwana mpenzi sina.
Kwa nini?
Na bahati mbaya sijawahi kuwa na mpenzi, niliwahi kuwa na mke. Kwishi.
Ah, uliwahi kuwa na mke.
Lakini mpenzi sasa hivi changamoto bwana.
Yuko wapi sasa mke mwenyewe? Ulimfumania au?
Tumeshindwana kuelewana basi. Na mtu ameshika nafasi yake.
Hakuomba msamaha?
Sasa ambaye msamaha katika mtu amtaki mwenzie.
Hey.
Hakuna haja ya msamaha.
Unafikiri kwa nini alikuwa hakutaki?
So kwa nini? Maana ukisema kwa nini kama leo namlazimisha.
Eh?
Yeye ana mpenzi wake anayempenda. Sasa kumwambia mtu kwa nini kidogo utakuwa changamoto.
Mm.
Yeye anaye anayempenda, bahati nzuri na mimi naye anayempenda. Basi imeisha.
au umechukulia ile ya kusema nikipendwa na mama inatosha?
Ah,
Imetosha. Na ndo nilivyo sasa hivi. Imetosha.
kwamba umependwa na mama inatosha.
Basi mama, sasa hivi mimi kwanza kumpenda mtu, bahati nzuri sijawahi kumpenda mtu na mpaka nimpende, sijui atakuwa nani.
Hai.
Na wote wale wale mama.
Haya, nanko hapo wewe upande wako unasemaje?
kwamba
Mambo ya mahusiano, mpenzi wako umempa zawadi gani kubwa ama yeye kakupa zawadi gani kubwa?
mimi sio mpenzi wangu, ni mke wangu.
Ah, mke wako umemwandalia zawadi gani kubwa katika mwezi huo wa wapendanao?
Animemwendea zawadi nzuri kama mama wa familia yangu.
Mhm. Kuna vijana wanakutana na changamoto ya kutendwa na wapenzi wao, unapenda kuwaambia nini?
Ninachowashauri vijana watafute suluhu katika mapenzi yao, sio kingine.
Mhm. Mm.
Wakae chini wasuluhu, wafanye suluhu, basi
Maisha yaende,
maisha yaende, wasitafute magomvi, sababu sasa hivi kama unavyojua mahusiano pindi anapokuwa ni vita, basi utakuta mmoja wanauana huku asifike.
matukio ya kuuana,
Ni mengi sana kwenye mahusiano, ni mengi sana.
kwa hiyo waachane nayo.
Waachane nayo, wakatafute suluhu.
Kuna mwingine anamfumania mpenzi wake ama mke wake moja kwa moja akamkuta jamaa ndani. Hii unapenda kuwaambia nini wanaume wa aina hiyo?
Hiyo inatokana na mtu. Kuna mwingine anaweza akamkuta mke wake akasamehe, akaa asimfanye chochote huyo mhusika.
Mhm. Mm.
Kuna roho zimetofautiana. Kuna mwingine anaweza akamfumania akafanya kitendo cha mauaji.
Mm.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku inakuja kwenye mahusiano kwamba wasifikie huku, watafute suluhu.
Mm. Watulie.
Hata kama unamfumania mwenzako, basi tafuta namna ya kuzungumza naye, kwa sababu kwani huwezi jua mpaka anafanya hivyo kuna nini kilimfanya, ama alishawishiwa au kuna kitu ndani huo mtoshelezi.
Mm.
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo inawezekana yote.
Eh? Hilo nalo neno.
Hilo nalo neno, maana siku hizi kuna changamoto hii.
Mm. Mm.
Wewe uking'ang'ania sana utakao kwambia wewe unachonipa wewe kwa wengine sina kipata au wewe sikipati na kuipata kwa wengine. Sasa kidogo hapo kuna changamoto. Ndio tatizo.
Kaka hapo unasemaje wewe upande wako? Naona umetulia sana.
Hana wasiwasi shemeji yangu.
Mimi bado nipo single.
Bado upo single? Eh?
Hongera sana, una enjoy life.
Mmoja akataka kuchoma mpaka.
Mwenyekiti, unasema wamelizwa?
Kulizwa hapa vijana wangu wameshapigwa kweli. Kwa sababu hawa vijana wangu kuna wengine hapa, kuna mmoja anaitwa Inspector Sichagui. Kuna Inspector Kikulacho, kuna Achagui.
Inspector
Huyo Achagui sifa zake kubwa, yeye kama unavyojua Achagui yupo hapa kwenye kijio changu hiki. Kwa hiyo vijana
Yuko humu humu kwenye hili chumba.
hapa hapa yupo.
kuna huyo mmoja kishachomewa mpaka nyumba yake kwa kero ya vijana, alafu akasamehe.
Aya.
Huyo ndo bingwa kusamehe. Pamoja akasema hapa hana mke, lakini bingwa akusamehe huyo.
Aya ya ya ya. Huyo anasema hana mke.
Hana mke huyo. Akishaacha anasema si nishaacha. Huyo bingwa akusamehe, hana shida. Unajua sisi Wazaramo. Hebu ngojeni kwa sisi Wazaramo. Wazaramo sisi kwa wanawake mara nyingi tunakuwa hasa sio Wazaramo peke yake, watu wengi wa pwani. Swala la wanawake ni matunda katika nafsi zetu. Kwa hiyo akikukera kusamehe sisi sio shida. Sio shida ile hewala, sisi hatuna matatizo. Pamoja na kwamba haya maswali, swali uliza ni zito kidogo, kwa sababu unajua swala la mwanamke na mwanamume automatically 100% mwenye kumpenda mwenzake wa kwanza anaanza mwanamume, sio mwanamke. Mwanamume ndio mwenye kumpenda mke. Mke anakubali kuingia katika mfumo kwa sababu ya yale anayotendewa, lakini wa kwanza kabisa anaopenda ni mume, na anapopenda bwana anakwenda mpaka kuwekeza, kama nilivyosema mtoa hoja ya kwanza, anakwenda kuwekeza. Sasa mmoja umempenda, lakini lingine la pili umewekeza, halafu anakufanyia vituko. Tunasema mimi wataona, mnaona hata kwenye magrupu ya wakubwa huko juu wanagombana gombana. Nadhani wengi mashahidi. Wakubwa huko juu, mke na mme. Mwanamume anasema mimi wewe simuondoka, mimi sikuachi. Mimi nakupenda sana mke wangu. Lakini mwanamke anahangaika anasema kila siku mimi nataka talaka, nataka yote kwa sababu mwanamume namna gani alivyojiwekeza kwa mke, lakini mwanamke mwisho wa siku anamfanyia mauzi.
Unapenda kuambia nini vijana, mwenyekiti?
Masuala ya mahusiano haya ni mambo mazito sana. Ni masuala ya maamuzi, lakini yote kwa yote ni kwamba kusameheana, dini zote zimeelekeza. Sio Uislamu, sio Ukristo. Mwenzako mmoja ukiona amekosea msamehe, lakini ukiona mambo yamezidi basi mpe nafasi aondoke. Maisha yanatakiwa asonge, kwa sababu wako wengi, wanawake wako wengi, wanaume wako wengi.
Mimi naomba ufunge tuondoke.
Ah, yule ndio kikulacho. Haya, kikulacho mwenyewe ndio huyo hapo. Mzee wa nini?
Mzee mizigo.
Kachomewa dirisha huyo. Huyo anaondoka, kachomewa dirisha.
Mimi niko hapo.